Hii ni Mtoro TV.
Leo nikukaribishe basi kuendeleza mwendelezo wa kuangalia vipindi vyetu, vipindi vya kuonyesha uongo ama janja za waganga matapeli. Fuatilia kuanzia leo na siku nyingine hapa hapa Mtoro TV. Mimi ni Jafari bin Abdurrahman. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi khairil asma'i. Bismillahi rabbul ardi was samai. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibil Mustafa wa shafi'il murtada sayyidina wa nabiyyina wa habibana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ndugu yangu mtazamaji, tunaendeleza basi mwendelezo wa vipindi vyetu vya kuonyesha mbinu za waganga matapeli, mbinu za waganga mushirikina, kwa ajili ya kuzitahadharisha nafsi zetu na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini nyie, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto wa Jahannam. Waquduha an-nas wal hijara, na moto huo kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ndani ya moto huo hamtokuwa mkiwaka tu hivi hivi, la, ina walinzi tena wakali wenye nguvu mno, malaika. Allahu akbar. Hawamuasi Mwenyezi Mungu, kwa maana hawachukui rushwa wala hawabembelezeki kwa maneno wala huwezi kuwadanganya kwa chochote. Wanafanya kazi yao kwa kutii amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu ametutaka tuzitahadharishe mioyo yetu. Huenda kuna ndugu zangu wanaenda kwa waganga matapeli, wanaenda kwa waganga washirikina. Huenda kuna jamaa zako wewe hapo ulipo mtazamaji, wanafanyiwa vitu kadha wa kadha. Hivi basi tunachukua tahadhari kwa sababu ya moto wa Jahannam. Basi walau tuwape ilmu, tuwatahadharishe ili kuwatoa katika njia na mkono wa Ibilisi lain shaitani. Lakini yote kwa yote hatusemi uganga haufai. Naona una vifaa hapo, ushaanza kuona ajabu, ushaanza kushangaa, Jafari vipi, anafanyaje? Hivi ni kwa ajili ya kuja kuonyesha kwa vitendo. Tunaanza darasa letu hapa Masjidi Mtoro rasmi insha Allah. Kwa hivyo hii ni tahadhari tu kwa ajili ya kuzitahadharisha nafsi zetu na moto wa Jahannam. Lakini pamoja na hayo tusiibiane. Hatusemi uganga ni haramu, uganga haufai, la hasha wakalla, wala sije mtu akatunukuu namna hiyo. Sisi wenyewe tunafanya uganga, na wewe pia nakuambia, kama unajua uganga, fanya uganga, watu watibiwe. Lakini tunazozikataza ni zile ambazo zitapelekea watu kumkosa Mola wao, watu kudanganyana, watu kutapeliana. Hili ndilo ambalo tunazitahadharisha nafsi zetu pia. Lakini pamoja na yote mengine yafanywe. Yaani mtu anajua dawa wafanyie ndugu zake, mtu anajua dawa awatibie. Watu wanahangaika, watu wanaumwa, watu hawalali, wana maradhi mbalimbali, wana mashakiri kibao, mashaitani, uchawi, mikosi, mabalaa, watu yamewakabili miili yao haiko sawa sawa. Kwa hivyo watu tuendelee kufanya hivi, ni jambo zuri kuwasaidia watu katika afya, lakini tunataka fanya katika namna ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake Ehe, itakuwa iko ndani ya radhi yake Allah, iko ndani ya mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Daktari wa mwanzo katika umma wetu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu na yeye pia alikuwa ni daktari, alikuwa anajua miti, alikuwa anajua dawa. Ameshawahi kuzitaja baadhi ya dawa, lakini pale aliposema li anna Allaha lam yunzil da'an illa wadaa lahu shifaa, Mwenyezi Mungu, inna Allaha tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu mlezi hakuwahi kuumba ugonjwa isipokuwa ameweka dawa yake. Achaneni na watu majahil ambao wanaamini tu kwa kusomewa Qur'ani eti upone TB, kwa kusomewa Qur'ani upone malaria. Hapana, miti hii Mwenyezi Mungu haikuweka kwa ajili ya oksijeni pekee, imewekwa kwa ajili ya msaada kwetu. Kwa hivyo lazima tuitumie, lazima. Kama vile huwezi kusoma Qur'ani ukajikuta umeshiba, katafute ugali ule utakufa. Eti Qur'ani muujiza inafanya kila kitu. Haifanyi kila kitu, kwa sababu tayari muongozo upo. Maisha yetu Mwenyezi Mungu kashaweka kiusahihi, tufanye vile ambavyo tayari vimewekwa. Kula dawa, chimba mzizi, nenda kanywe Panadol sijui nini, ili mradi utafute shifa ya maradhi yako, huku ukitawakali kumwomba msaada Mwenyezi Mungu, ile dawa ifanye kuwa tiba. Kwa hivyo sijasema tiba haram, tunakuja kuonyesha yale ambayo yasiyofaa ama yenye kufanywa na waganga matapeli, waganga mushirikina. Mimi ni Jafari bin Abdurrahman. Tuanze hivi na tutaendelea kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Allah atupe nguvu na atukinge na shari za maadui zetu. Jambo la mwanzo kabisa, ukienda kwa mganga kuna vitu vingi, kuna vifaa nadhani unaviona hapa. Hii ni hii tunguli. Ehe, tunguli hii ina mambo, hii utakuja kujionea mwenyewe baadaye inshallah. Tunguli hii mganga anakuambia haiko bure bure hii. Hii tunguli ina walimu. Ehe, kuna walimu humu. Kwa hivyo yeye na yeye pia akinusa namna hii anakupigia chafya. Na naweka mfano, maana somo langu ni kwa vitendo. Umeona eh? Hana lolote. Mbinu tu. Kwa hivyo hizi tunguli hizi zimeenea mbele ni mikwara ya mganga, lakini mtu anaweza katibiwa bila haya, bila mambo mengi ambayo hayana ulazima wote. Lakini naomba nikuonyeshe kitu. Na vitambaa hivi, vitambaa hivi vimetumika vibaya. Vitambaa hivi vinatengenezwa katika viwanda, hata Tanzania kiwanda chake kipo, lakini hivi vitambaa hivi vinaonekana ni sababu ya kutishia watu. Vitambaa vya kawaida, lakini wenzetu waganga wameweza kuwakonvinsi watu akili zao zikaamini kwamba hivi vitambaa vinadhuru, vitambaa hivi vina madhara, vitambaa hivi unaweza, ngoja mimi nivivae alafu nikuonyeshe kitu. Na kivaa kitambaa hiki kwanza nikutoe wasiwasi kwamba hata wewe pia unaweza ukavaa kama akili yako haijaghilibiwa ikadanganyika ikaona kuna vitu vya ajabu. Unaona bwana, unavaa unapendeza kabisa namna hii. Lakini pia nikwambie, ukimwona mganga hafanyi tiba mpaka aanze kutafuta vitambaa hivi nini avae, Weka X, kuna kitu hapo, sio bure. Kwa sababu hebu nikuulize, kitambaa hiki na wewe mashtaka yako kwa mganga, tumbo linakuuma, kiuno mara kwa mara kinakusumbua, kichwa kinauma upande, maradhi yako na yeye kuvaa vitambaa hivi vinahusiana nini? Kama anajua dawa, si akupe dawa uende mamangu, akutajie kima chake anachokihitaji, ulipe uende. Lakini ngoja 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 ngoja, kumbe anakuandaa sasa kisaikolojia, uone kuna kitu maalum, kitu special anakwenda kukufanyia. Kumbe hamna lolote, maskini ya Mungu. Naomba niendelee. Kuna kitu kingine, kitambaa hiki hapa kingine hichi. Hichi nacho kitambaa cheusi kinaitwa kaniki. Naomba nikivae pia, hata kwa kichwani hivi. Kumradhi, ngoja leo nipunguze, nitoe kwanza ushee kidogo hapa, nifanye kwa vitendo hapa. Unaweza ukajifunza kitu leo inshallah kupitia hapa hapa Mtoro TV. Bihaulillahi taala, Mwenyezi Mungu atupe nguvu na afya, kuyaepuka yaliyo mabaya na kutenda yaliyokuwa mazuri ambayo yatamridhisha Mola wetu Jalla Jalalu, na tukapata mwisho mwema akhira. Unaonaje hapo? Nikisema wazee sasa wanakuja, wanakuja. Mna lolote. Bado haitoshi. Kuna hii. Unaona hizi ni ndude za baharini hizi zinaitwa simbi.
Konokono wale wadogo sio chaza, kuna konokono fulani hivi ambao wenyewe huwa hawatokei wala hawaliwi, wenyewe tu wanakuaga hivi pembeni pembeni, baadaye wanakufa. Waganga wanachukua hizi wanazikata mgongoni, alafu wanazitunga kamba. Ziko madukani, katika maduka asili ziko zinauzwa. Biashara hii ya watu, samahani kama tunaharibu biashara zenu, lakini lengo letu, mimi mwenyewe si nimenunua, mna shaka zitaendelea tu. Lengo letu tuwape watu elimu waone kuna vitu vinafanywa si vya halali. Kuna vitu vinafanywa kwa ajili ya kudanganya watu na kuwatia katika mtego ili wapate kuwanasa, watoe fedha nyingi. Ndio lengo tu, hakuna lingine. Bado kuna hizi, unaona hizi mashine kubwa Scud B52 hizi bana, subhanallah, watu wanaziogopa kweli kweli, na muda mwingine mtu anaziogopa hizi wala hakujua ndani kuna nini. Skazi mfano hii inaweza nikaidondosha mlangoni kwako, unaweza usitoke nje hivi hivi lakini wewe umeogopa nini? Kuna nini ndani? Wakati mimi nimetia matambara tu, mavi ya kuku, nimekusanya manyoya manyoya nimejaza. Lakini wewe unaogopa kama kuna kitu cha hatari. Wallahi nakwambia, kama unabisha mtafute rafiki yako, alafu siku moja mdondoshee ili moja, lishone vizuri hivi, jaza tu mavi ya kuku mengi ndani, lishone vizuri, alafu rusha pale mlangoni kabla hajatoka asubuhi. Wewe akitoka kilikuta pale mlangoni, anamaliza kul wallahu kudadeki, hatari. Atarejea ndani, mke wangu, mke wangu nini? Qul wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid. Mume wangu nini? Tuliza wewe, tuliza. Qul wallahu ahad, Allahu samad. Utakufa kwa pressure. Muwai, mwambie bwana brother, acha uoga bwana, mimi ndio nimeandaa. Kumbe waganga na wao wamekuteka, wamekuharibu akili, unaamini vitu hivi. Usiogope kitu bila kuona, wala hakija kudhuru. Unaogopa nini sasa? Ni madude tu haya, watu wanatutishia tishia watu huko mtaani, hatupumui. Unaogopa. Alafu kuna hii hapa. Haya wazee, muje muje muje. Waje wapi? Naomba nikuonyeshe kitu leo kwa sababu ni siku ya mwanzo katika kuonyesha haya ndani ya Mtoro TV. Naomba nikuonyeshe kwa muktasar ili upate kujifunza vitu fulani fulani hivi vya msingi. Dini yetu haikatazi uganga kama nilivyosema awali, lakini Uislamu unazuia uganga ambao ndani yake una ushirikina. Uislamu unazuia uganga ambao una masharti magumu. Mtu unamwambia akuletee mate ya bubu vijiko vitatu. Unafikiria huyu mtu anakwenda kumwanzaje bubu ili ampe mate yake vijiko? Kama sio shari ni nini hii? Sita hizi anakwenda kumroga ili apate kumaliza. Au mwingine anakuambia kalete njiwa aliyefiwa na shangazi yake au njiwa aliyefiwa na shemeji yake. Atamjuaje mtu huyu? Wewe unaweza ukamtafuta njiwa aliyefiwa na shemeji yake? Haiwezekani. Mganga anakutumia njia, bwana wewe kama huwezi kumpata lete 450,000 hapa, 350,000, mimi nitampata huyu, ndio mambo yako yatakwenda sawa sawa. Au nenda kanywe dawa njia ya panda usiku wa manane ukiwa nguo hata moja una. Haya, jirani yako kapita bahati mbaya, amekukuta wewe ndio umeinama namna hii, nguo moja huna, alafu ndio unaanza kunywa zile dawa. Akikwambia wewe ni mchawi akakunadi mtaani, utakataa? Nini shida? Ni waganga. Kuna watu leo wanaonekana wachawi, kumbe waliwahi kuonekana mtu mmoja tu usiku kwa ajili ya masharti magumu, wakatangazwa fulani ni mwanga, nimemwona kwa macho yangu. Na mtu mmoja akisema jambo linaenea bwana, kumbe ni masharti magumu ambayo hayapo katika tiba wala hayana msaada wowote. Ni mambo mambo tu kwa ajili ya kuhadaa watu na kuwatia imani kwamba walichofanyiwa ni kitu sahihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazuia ushirikina na amesema kwenye Qur'ani, mtu akithubutu kufa mshirikina peponi haendi. Tutamsomea dua, tutakula hitima, michele itaisha, lakini peponi haendi. Allah anasema yeye mwenyewe, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau wa man yushrika billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Aya nyingine inasema faqad iftara ithman adhima. Mwenyezi Mungu hasamei dhambi ya kushirikishwa. Mtu akifanayo, Mungu anasema hasamei dhambi ya kumshirikisha yeye. Yu tayari Allah kumsamehe yoyote asiyekuwa yoyote amtakaye kwa dhambi isiyekuwa hiyo.
Lakini Mungu anasema mbele, atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa hakika amejibunia dhambi kubwa la aina yake. Nyingine inasema atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa hakika amefanya dhambi, amebuni dhambi mkubwa ya aina yake, amekuwa mbali ya haki. Subhanallah, shirki. Ole wako ndugu yangu Muislamu, ole wako ndugu yangu, ole wako ndugu yangu Mtanzania. Kwa Mungu ukifa na dhambi ya ushirikina, dua zetu hazikufiki, hazina msaada na wewe. Tuambiane ukweli tumalize. Mungu anasamehe dhambi zote, lakini anasamehe ukiwa hai, umetubu mwenyewe, umeomba radhi kwa Mungu mwenyewe kwamba nimeenda sehemu fulani, nimepewa hirizi, nimevaa, nikaamini ndio kinga yangu, nikapewa talasimu, nikatungika nyumbani, nikasema ndio kinga, nikachimbia vitu mlangoni, ndio kinga, badala ya Allah jalla jalalu au pamoja na Mwenyezi Mungu. Hapana, Mwenyezi Mungu hataki kushirikishwa. Shirki ni nini? Nitakuja kueleza katika kipindi kingine ili ufahamu, lakini kwa muktasari, kishirki ni kuabudu, kuomba, kutegemea asiyekuwa Allah. Hii ndio shirki. Ukimwona mtu anakwenda kutegemea kitu, kiumbe mwenzie badala ya Mwenyezi Mungu, hii ni ushirikina. Ukimwona mtu anakwenda kuomba eti kitu kwenye kaburi la sharifu, enyi kaburi si la mtu wa zamani, enyi mliolala hapa, enyi mliolala hapa, nyinyi ni wakubwa kuliko si tuna majanga, si tuna hivi, mtusaidie mtoto yule afaulu masomo yake, anahangaika jamani, wazee mlale huko mliko. Hakuna kitu cha maana hiyo. Hiyo ni kufru, hiyo ni ushirikina. Mungu hataki. Mungu hataka aabudiwe yeye. Kwenye shida umuombe yeye, umtegemee kujikinga na kila kitu. Yeye ndio aliyekukinga katika tumbo la mama yako. Hakuna aliyemeza hirizi wakati mama yako mjamzito. Nani kameza hirizi ili upate kinga, wachawi wasikuchezee, ili uzaliwe salama? Nani? Nani? Baada ya kuzaliwa Mungu amekutengeneza mwenyewe katika tumbo la mama yako, kakuchunga chunga miezi 9, miezi 10, miezi 11. Kama mimi mfano miezi 12 kasoro. Mimi nimezaliwa miezi 12 kasoro. Nani alikunywa kitu? Mama yangu hakunywa chochote. Haya, baada ya kuzaliwa ndio unajifanya mjanja kumtafutia kamba avae, kumtafutia nini avae. Uongo huu ni ushirikina. Mtoto Mtume kaelekeza, akizaliwa tayari mfanyie hakika baada ya siku 7 au baada ya siku 21 au kabla ya mfanyie hakika. Hakika yenyewe kwanza ni kinga, ile ni kafara. Unamuomba Mwenyezi Mungu himaya yake isimame na mtoto wako. Shida nini? Wote tumezaa mitoto mikubwa ishakuwa, hakuna mtoto aliyevaa hata mmoja na wamekuwa wote. Nini shida? Kufuru. Tumejazwa imani na waganga matapeli. Naomba kupitia Mtoro TV tujifunze kitu inshallah. Huenda kwa rehema zake Mwenyezi Mungu tutaziokoa nafsi zetu na moto wa Jahannam. Mungu anasema moto hamuwezi, kuni zake ni watu na mawe. Tuokoane. Mimi natumia fursa hii kukuokoa wewe ndugu yangu na kuiokoa pia nafsi yangu na moto huo wa Allah jalla jalal. Ushirikina ni kitu hatari kweli kweli. Leo tunafungua, lakini siwezi kukuacha hivi hivi, lazima nikuonyeshe kitu. Hapa nina kitu kimoja hapa, nadhani unakiona. Ehe, ili ni talasimu mfano wake. Ehe, mganga amechora shetani na jina lake hapo chini. Hayo maandishi unayoyaona ni jina la huyu shetani. Shetani huyu ni shetani ambaye anatumika sana kwa ajili ya vifungo, kufunga biashara, mambo yasiende sawasawa, usidumu kazini na vitu vingine. Na huo ni michoro yake, iko mingine hapo mingi tu, lakini sikuiweka hapo, lakini ni design ya mifano tu nimekuwekea ili mradi upate kujua haya mambo yanafanywa. Umeenda kwa mganga, unakuta anakuchorea kama hii, alafu anakuambia weka mkono wako, nuia shida zako, shtakia mambo yako. Babangu unashtakia mimi, wazee nasumbuka sana, mambo yangu hayaendi, nafanya biashara wapi, nafanya kazi wapi, studio, huu mwaka wa 7 sijanunua gari, lakini sijui na mnatangaza si redio ya nani, mambo mengi unaongea, nimeuza ndizi, kaukau, sambusa, kila biashara sijagusa, mpaka nashangaa matajiri walifanya kazi gani? Mbona mimi sifanikiwi? Hao walikuwa na magari, majumba, matajiri walifanya kazi gani wenzetu? Mbona wana mambo mazuri, sisi tumekosea wapi? Sio, kuna kitu tutakuja kueleza baadaye inshallah kwa rehema zake Mungu. Kwa hivyo mganga akichukua hii anakuambia sasa ushamaliza nia, ichane chane hii, ehe, tuchane chane hii, tuwaite wenyewe, alafu tuwaruhusu wenye kukusumbua wapate kuondoka zao. Anachana, huyu jini ndio alikuwa anakusumbua, kwa hivyo tunataka tumruhusu leo Ili apate kuondoka zake. Jini tambua ni moto, kwa hivyo ataondoka kimotomoto hivyo hivyo. Naomba angalia kwa makini, haya mambo huwa yanafanywa kwa waganga na wengine maskini ya Mungu wanayakinisha kwamba wanafanyiwa kitu sahihi, kumbe ni janja janja. Akimaliza hivyo, mganga anachukua tunguli yake, anaongea maneno ambayo wewe huyasikia. Anaongea uongo mtupu, haongei chochote, anakuzuga wewe ili upate kuacha fedha pale. Baada ya hapo anamimina dawa. Angalia kwa makini, anamimina dawa madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga anamimina dawa namna hiyo. Akimaliza anafunika tunguli yake. Wazee, naomba mumsaidie kijana wenu huyu, ana shida, ana matatizo, mambo yake sio mazuri, chini ya mkuyu. Haya, madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Anachukua tunguli nyingine, panamwambia madhili kulanda madhili kusanga mwanga, naomba msaada, kijana wenu amekuja kajukuu kenu, kana shida, mambo yake sio mazuri. Tunataka leo mumsaidie mdudu huyu. Chungu hiki unapewa, unaweka kichwani tayari, alafu mganga ndio anaanza kukuimbia nyimbo hapo, alafu anatia dawa nyingine. Ehe, angalia kwa makini. Ehe, anaanza kuimba nyimbo, nilijenga nyumba yangu huja wachawi kunibomolea, binadamu wabaya, oh, binadamu wabaya wa vitendo. Nilijenga nyumba yangu huja wachawi kunibomolea, binadamu wabaya, oh, binadamu, oh, oh, binadamu, oh, oh, binadamu wabaya wa vitendo, binadamu, oh, oh, binadamu wabaya wa vitendo, binadamu, oh, oh, binadamu. Haya sasa wazee tayari muondoke sasa, nendeni, nenda, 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 kijana apate kupumzika, kijana apate kupumzika. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga, madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Sasa wanaenda hawarudi tena hawa. Sasa usumbufu basi, wewe unakwenda kupona, unakwenda kuwa mfalme, mambo yako yanakwenda kuwa mazuri, mambo yako yanakwenda kuwa sawa sawa, hakuna wasiwasi, chini ya mkuyu kila kitu kitakuwa sawa. Tayari kile kinu unakitoa, ukishamaliza kile kinu kukitoa kichwani tayari, ukikirejesha pale tayari. Ukifika mahala hapa uje kwa moja kwa moja uzungumze na wazee, ili sasa tuweze kukufungua vifungo ulivyofungiwa. Huu ni mfano na naomba nikutafsirie kabisa, ili mradi usije ukahadaika, ili mradi usije ukadanganyika. Ehe, lakini kabla ya kukutafsiria hili nikwambie jambo. Nimesema awali kwamba si haramu kutibiana. Uganga si haramu. Cha msingi ufanye ya halali, cha msingi ufanye yaliyokuwa mazuri. Mfano, nataka nikuelekeze kitu leo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Dakika zangu 5 inaweza kukutosha kabisa ukajifunza kitu fulani ambacho kitakuja kukusaidia katika siku za usoni. Kuna watu leo wakilala usiku wanaota wanakula. Kihakika kabisa mtu yoyote anapoota anakula, kiukweli wewe umekula kweli, umelishwa kweli. Umekula nini? Umekula matakataka ambayo wanga wanayatoa makaburini, yani marehemu, maiti za zile za watu. Umekula nyama ya watu. Wewe ambaye huwa unaota unakula usingizini, unakula kweli. Sasa unakulaje? Kawaida ya wachawi huwa wanakula nyama za watu. Na katika michezo ambayo mimi naichukia kweli kweli kwa wanga na wachawi ni kulisha watu vyakula ambavyo wao wanakula. Ehe, kama ulikuwa unaona ni story, mimi nakwambia ni ukweli. Wachawi wanakula nyama za watu. Kama unabisha, rudi katika hata video moja ya mtoto Ummu Kulthum ya Sheikh Nuruddin Kishki, ile ya veterinari. Swahiba wangu siku moja alitembelewa na mtoto aliyekuwa mchawi. Mtoto kaeleza kila kitu, jinsi gani watu wanakula nyama za watu, wanapana ungo, wanakuwa. Rudia katika video hiyo inaitwa Ummu Kulthum, mtoto aliyekataa uchawi. Kathibitisha mtoto mwenyewe wanakula. Sasa zile nyama wakila zile, Zinazobakia, uchawi ni kosa, kurudisha katika shimo tena, kufukia mara ya pili ni kosa. Na hii iliwahi kutokea kisa kimoja, nitakuja kukusimulia kwenye kipindi kijacho. Wachawi walifukua mwili wa marehemu, wakala, walivyobakia wakaamua kurudisha. Walivyorudisha wakakuta kuna mwili mwingine. Ilikuwa kuna shughuli Morogoro hiyo, tena Morogoro mjini pale Sultani Elia. Nitakusimulia kisa hiko inshallah kwenye kipindi kijacho. Sasa ile nyama iliyobakia ile konikoni anaamrisha ile nyama wapewe watu, wakasupply mtaani, kila mtu akampe mtu wake, jirani yake, jamaa yake, ndugu. Ndio maana tumehimizwa kulala na dua usiku, usilale bila Qur'ani. Ukilala bila Qur'ani utakuja kupata madhila ya kulisha matakataka haya ya waganga ya wachawi. Naona bwana, ndio pale sasa mtu akilala, mfano mwingine kasoma dua hajamaliza, kaishia njiani kakoroma, qul wallahu ahad Allahu samad, kalala hajamaliza. Mwanga akija sometimes, kwa sababu ushaanza qul wallahu kumtaja Mungu, anaweza akapata pata ugumu. Sasa pale ndio anamuomba jini wake amsaidie, anakuletea ndoto nzuri, njozi nzuri, maskini ya Mungu, unaona kabisa uko katika sherehe ya mtoto wa dadako anaolewa, alafu wewe ndio umepangwa section ya jikoni. Ukila nyama hakuulizi mtu, ukila wali hakuulizi mtu, ukionja kachumbari hakuulizi mtu. Sasa pale unapokula pale ndio unarahisisha kula kiwepesi ile nyama ambayo mwanga amekuja nayo. Mwingine anaamka kabisa anahisi kama vile kuna vitu kwenye meno vimebakia. Shida hii nyama mtu akila madhara yake yako kama mambo 7 8 hivi. Unaweza ukawa unatembewa na vitu mwilini, unahisi kabisa nyama inacheza upande mmoja. Hii ni athari ya ile nyama. Au kuna mtu anaweza kajisi kama mjamzito tumboni kuna vitu vina, hasa wanawake, kuna kitu kinacheza kabisa lakini hamna. Hata wanaume, nimemkuta mtu mmoja Kilunga Lubwe huko kapigwa hicho kitu, kitu kinatembea tumboni kama vile mwanaume, kama kuna kama ni mjamzito. Ehe. Sasa hii maana yake ni ile nyama ina athari kubwa, lakini pia nyama hii inatia mikosi, inatia mabalaa, inavuruga marafiki, mahusiano katika nyumba na vitu vingine. Nyama hii ina mambo mengi, inaharibu mpaka haiba yako ile ya kuvutia katika shughuli zako za biashara. Lakini nyama hii pia inaharibu mpaka mipangilio ya hedhi kwa wakina mama. Hii nyama inaharibu sana. Achana na masuala ya chango, nyama yenyewe hii mtu akila inaharibu mipangilio ya hedhi kwa kina mama, na inaangusha, inaporomosha ujauzito kwa kina mama. Lakini pia nyama hii wanamume athari zao inapoteza mpaka hamu ya tendo la jimai. Ni nyama hatari kweli kweli katika maisha ya kibinadamu. Kwa hivyo kila aliyote hivi anapaswa ajisaidie, atafute namna ya kuondosha hii hali kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Siku moja nilikuelezeni katika kipindi kilichopita juu ya masala ya miti hii ya Mwenyezi Mungu. Katika miti 7 ya Allah Jalla Jalalu, iko miti kadhaa ambayo Mwenyezi Mungu, miti ile 99 ikaja 27 ikaja 7, ile 7 ile iko miti mitatu ambayo ikichanganywa mtu akinywa uchawi huu unaondoka katika mwili wake. Mfano al-ausaj. Al-ausaj, mti huu unafaa kuogwa, mti huu unafaa kuchomwa, mti huu unafaa kunywa. Na niliwahi kueleza mtu akinywa al-ausaj mdomoni haina ladha yoyote, sio uchungu kama umekunywa maji, lakini ukiinywa dawa hii haicheleweshagi, inapambana na uchawi haraka mno, ina ugomvi na uchawi. Mti huu ni hatari. Ikiingia katika mwili inasukuma, inasukuma, unaweza ukahisi ukatokwa na jasho jingi, ujue uchawi umekufa huo. Au unaweza ukajikuta unatapika. Ukitapika tamkia sehemu salama. Kuna watu wanaona, mama mmoja mtu mzima hapa hapa Dar es Salaam Manzese alitapika hirizi, mwingine alitapika nyama ndefu inavutwa mpaka hivi na haifiki mwisho nyama. Uchawi. Mtoto mmoja Zanzibar, Zanzibar mwaka wa 2001, 2002 na 3, nikaa kule nikifanya tiba njia ya Bububu pale polisi Kijichi, njia ya kwenda Kijichi ile polisi pale. Pembeni hapo kuna Shiga pale, kama wewe mtu wa Zanzibar utakuwa unajua kuna Shiga ni wapi, Bububu pale njia la kwenda Kijichi inshallah. Tulifanyaga tiba pale, mama mmoja alisikiaga mawaidha msikiti wa Mabluu, tunazungumzia hii issue. Mtoto wake alikuwa na miezi 6 kapigwa uchawi, hapati choo. Hapati choo kabisa, lakini anakula kama mchwa.
Anakula vibaya kweli kweli, lakini choo hapati. Mtoto ana tumbo limetoka namna, mtoto mdogo wa darasa la 4 la 5 anateseka, wamehangaika naye hospitali nusu nusu afanye operation. Waliposikia siku hiyo msikiti Mabluu enzi hizo, Sheikh Uthman Maalim bado kijana kijana hivi kabisa, ndio kijana kijana, mashallah, alikuwa mkarimu na mpaka sasa hivi ni mkarimu sana. Alikuwa ananipa nafasi Mabluu, nazungumza hapo mashallah. Kipindi kwa yeye ndio imamu wa hapo msikiti wa Mabluu, upo kwenye maji pale kama wewe umefika Zanzibar. Sasa yule mama yule alipomleta yule mtoto, subhanallah, Sheikh Rashid Pilingu rafiki yangu ambaye ni katika walimu wangu pia mambo haya tiba, aliniambia Jafari, huyu tumpe Al-Ausaj, ndio namna pekee, lakini mpe uliochanganya na miti miwili, hiyo miti mitatu apewe huyu, huenda ikawa nusura yake. Imesomewa, tukasema tukaisome toka jana, zimesomewa, akapewa kile kichupa. Kipindi kile kinauzwa shilingi 10,000 tu, lakini kwa sababu yule mtoto tulimpa bure kwanza anywe, tukampa vifuniko kisani mdogo, tukampa vifuniko vitatu akanywa. Tumekaa, mtoto anaagiza, naomba mama, naomba hichi nile. Mtoto anakula kama mchwa, tumbo ndindindi, yani ukilenga jiwe linarudi na kugonga mwenyewe, kitumbo jinsi kilivyokomaa. Wachawi wana mashida makubwa, mtoto mdogo kakufanya nini? Haya, kwa Mungu kuna moto. Tubuni kabla ya mauti hayajafika, ndugu zangu wachawi. Nafasi ya kutubu pia mnayo madamu mko hai. Tunawataka pia nie katika dini hii ya Kiislamu muwe salama, muwe safi, mfe hali ya kuwa mko salama mbele ya Mola wenu. Basi yule mtoto ndugu zangu, baada ya dakika 10 yule mtoto bado anaangalia tumbo linauma, tumbo likaanza kumuuma. Nini? Hatuoni chochote. Sheikh Rashid akasema muongeze. Nikamwongeza viwili, vikawa vifuniko vitano, vifuniko vya mfuniko wa hiyo chupa. Alipokunywa yule mtoto, subhanal malik al-Quddus, tukakaa dakika 3 tu, ulionguruma mshindo tumboni, utadhani vile kuna bomu limepigwa. Tukastuka. Nini? Mtoto akasema tumbo mama, tumbo, akaanza kulalamika, tumbo mama, tumbo, najisikia kujisaidia. Kwa mara ya kwanza mtoto alitoa upepo unanuka si kawaida, upepo wenye harufu kali. Mtoto ulimtoka ule upepo, subhanallah. Tukaogopa pale, kila mtu alishika pua yake, unanuka balaa. Mama yake alifurahi pamoja, harufu ni mbaya, lakini alifurahi. Hajawahi kusikia pumzi ya mwanawe toka miezi 6 iliyopita. Alilia kwa machozi. Ndugu yangu, baada ya hapo tukachukua beseni tukamwambia yule ajisaidia hapa tuone. Mtoto alipoanza kulalamika kujisaidia, akatoa jambo la mwanzo, unatoka kama vile mchanga mweupe unaanguka. Tukamwomba mama yake amsaidie walau kwa kimti kumsaidia ule mchanga upate kutoka. Akajitahidi yule mama kufanya, basi mchanga ulishuka karibuni robo kilo, mchanga mweupe mweupe kama wa baharini au kama wa mtoni. Uchawi huo. Baadaye likaanza kuanguka tope lenye kunuka si kawaida. Ndani ya tope hilo, subhanallah, tukamwambia endelea mtoto. Tukaona kuna kamba inaning'inia wakati inatoka lile tope, kamba inaning'inia. Tunamwangalia, tuko yuko hadharani, mtoto wake ni mtoto, ni kivulana kadogo tu. Basi baada ya hapo ile mtoto akajisaidia haja ya kawaida kwenda kuchukua ile kamba kuiosha na hivi na hivi hivi, tunakuta kamba imeunganishwa juu nyekundu, chini nyeusi, katikati imefungwa, ina mafundo 11. Mtoto alilishwa wakati gani? Wazazi wake hawajui wala yeye mwenyewe hajui. Wachawi. Ikawa ni nusura. Wale mtu na mwanamke wake walilia, utadhani kuna msiba. Mtoto kwa mara ya kwanza sasa anafunguka. Wallahi, Mwenyezi Mungu aliwajalia wale watu walikuwa wakarimu, sisahau fadhila yao. Walinipa cha kunipa, walinipa sehemu ya ardhi. Kuna sehemu inaitwa pale Chuini, kama unakwenda zako huko unakwenda shamba huko kaskazini, Nungwi, Bumbwini, wapi, kama unaenda kuna sehemu inaitwa Chuini hapo, wakanipa kiwanja, nilikiuzaga, sikujengaga. Wakati nahama kwa mie kurudi na bara nilikiuzaga. Lakini yote kwa yote nataka nikwambie, sisi misaada tunayo kwenye Qur'ani, tuna misaada kwenye miti, tuna misaada. Cha msingi ni kutawakali kwa Allah kikweli kweli, tusiigize, tuamini kwamba Mwenyezi Mungu ameweka hivi kwa ajili ya msaada kwetu, lakini nguvu iko kwake. Lazima tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu na kumuomba yeye wakati wote. Mtume sallallahu ametuambia, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'idh billah. Unapoomba kinga jikinge kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia unapokuwa na shida muombe Allah jalla jalalu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie mioyo salama na safi, tujifunze yaliyo ya kheri na tuyaache yaliyokuwa ya shari. Hili jambo Fanyika hapa ndugu zangu, unaweza ukafanyiwa na wewe kwa mganga yoyote yule ambaye wewe unakwendaga. Hakunaga maajabu, hakuna lolote. Awe katanguliza makaratasi au kayachana mbele yako. Kilichofanyika hapa ni kemikali ambazo ile chungu cha kwanza kina kemikali hiki, ule unga unga uliona ni kemikali. Ukitia kwenye karatasi ile kemikali, alafu ukachukua glycerin. Humu nimemimina glycerin. Glycerin inafahamika. Ehe, nimemimina humu, nilomimina mara ya pili hapa ni glycerin. Kwa hivyo glycerin na hii kemikali carbon ukichanganya haikubaliani. Lazima moto ulipuke. Hakuna cha jini, hakuna cha nini. Ni mambo ya khada na ambayo hayana malipo mazuri. Hata kama ukimdhulumu mtu shilingi 100,000, milioni ngapi, hata upate milioni 100, dunia hii ni yenye kupita. Wama alhayatu dunya ila mataul ghurur, ma indakum yanfadhu wa ma inda Allahi baqi. Hakuna lolote hapa duniani, ni starehe ndogo yenye kudanganya. Ndugu yangu Muislamu, rejea kwenye tiba, rekebisha tiba zako. Kama wewe ni mfanyaji tiba hizi, rekebisha tiba zako, rudi kwa Allah jalla jalalu. Huwezi uliwezi kaburi, huliwezi uiwezi akhira, hautumuwezi Mwenyezi Mungu. Kuna adhabu, kile tunachokifanya kinaandikwa na tunakwenda kulipwa mbele yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Namalizia, Allah anasema kwenye Qur'ani, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni basi siku ile ambayo mtakusanywa kwa Mola wenu mlezi, kisha kila mtu alipwe kwa kile ambacho amekichuma. Na Mungu anasema wahum la yudhlamun, hatodhulumiwa yoyote. Ni kuombeeni kila la kheri, kila anayefuatilia vipindi hivi. Tumeanza na tutaendelea, vipindi vyetu vitakuwa kile tunachokifanya tunakitafsiri, na wewe wenye kujifunza haya usiende kumtapeli mtu, nenda ukamwelimishe, tupate watu wengi, wanafunzi wengi watakaoyajua haya, turejee kwenye tiba sahihi. Kuna watu wanapenda kulalamika kwenye mitandao, oh, kazi yao wale kuponda tiba za wenzao, wanataka kutangaza dawa zao. Ni kweli, yani wale sikuongopei, hatupondi, tunawaonyesha watu usifanye hii, fanya hii. Hiyo ndiyo haki na huo ndio Uislamu. Unapomwambia mtu usimwage taka hapa, mwelekeze akamwage wapi. Sasa mtu anaumwa, sasa unapomwonyesha hivi alafu ukanyamaza kimya, lengo lake siendelee kwenda huko huko. Acheni basi ujanja. Na ukimuona mtu analalama sana kwenye mitandao huko, kwenye YouTube wapi, ujue ndio hao hao. Sasa lengo letu kuwaokoa tu. Jifanye mjanja leo na afya inakudanganya, lakini umauti unakuja. Fanya tiba halali, mwambie madamu unajua dawa, jifunze tiba halali hii kuiondosha hayo. Watu wanaumwa, wasaidie watu, ruksa kusaidia watu. Cha msingi fanya ya halali ili Mwenyezi Mungu akuridhie. Mtajie mtu fungu unalolitaka, lakini mfanyie kweli, yabaki ya Allah tu. Shida nini? Shukrani washukuru wote mlionitazama na kunifuatilia. Inshallah hii ni Mtoro TV. Mimi ni Jafar bin Abdurrahman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Hii ni Mtoro TV.